Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Ndugu zangu wanahabari, awali ya yote kwanza nawasalimu kwa jina la Tabora United na wote tuseme haijaisha mpaka iishe. Kimsingi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya maandalizi yetu. Ni mechi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, lakini pia ni mechi ambayo kila mwanatabora anatamani kuona kwamba lile pira asali, pira nyuki, pira maziwa linaonekana katika siku ya kesho, ukizingatia kwenye msimamo wa ligi hatuko vizuri sana ukizingatia na wenzetu ambao tunakwenda kukutana nao. Kwa hiyo jukumu letu sisi kocha pamoja na kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi, lakini pia na wachezaji wameshatimiza jukumu lao kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia na kesho wanakwenda kutimiza jukumu lao katika uwanja wa mchezo pale Ali Hassan Mwinyi. Kikubwa sina maneno mengi zaidi ya kutumia nafasi hii kuwaalika wanatabora katika mchezo wa kesho ambapo tunahitaji kwenda kuwapa sapoti. Mechi ya kesho tunajua kesho mechi ni saa 8, lakini pia ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo asubuhi watu tunakwenda kazini na baada ya hapo tutaingia uwanjani kwenda kuwasapoti vijana wetu kwa sababu kikubwa tulichokuwa nacho ni kuona kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi tunaendelea kuupa discipline, kwa maana ya kuhakikisha kwamba hakuna timu ambayo inatoka ilikotoka inakuja Ali Hassan Mwinyi kuja kuchukua point. Kama kuna timu ambayo tayari ilishachukua basi naweza kusema kwamba ile ilikuwa ni bahati yao, lakini kwa mechi ya kesho tunahitaji Singida Big Stars tukamkange na mafuta yake ya alizeti. Karibuni kwa maswali.
Christina, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam ulisema kwamba Azam aliponea chupuchupu, pengine kwa Singida Fountain Gate pembeni uko unatoa hamasa pale, kitu gani unaweza kumwahidi kwa sasa?
Singida ni timu ambayo tunaifahamu. Tulienda kucheza kwao na hawakupata pointi tatu. Sisi tuliondoka na pointi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kadhalika na kesho, kesho sisi hatuhitaji draw. Kesho tunahitaji pointi tatu. Na ni kitu ambacho wana Tabora wote, mashabiki wote wa Tabora United, wa timu kubwa kimataifa, wanahitaji kuona kwamba tunakwenda kutafuta alama tatu siku ya kesho. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Tabora United kwa sasa timu yetu nadhani wameona mechi na Azam, tulicheza vizuri sana. Na juzi tulifanya mazoezi mechi yetu dhidi ya Nyamongo tukapata magoli mawili. Ile ilikuwa ni mechi ya mazoezi. Tulikuwa mechi ya mazoezi kwa ajili ya kuwakaribisha Singida. Kwa hiyo narudia, kesho viingilio vyetu VVIP ni shilingi 10,000, VIP ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa kiingilio cha shilingi 10,000, 5,000 na 3,000 unakuja kushuhudia nyuki wa Tabora wakienda kumkaanga Singida na mafuta yake ya alizeti. Sasa atatuambia mafuta ya alizeti yamechanganya na sato, maana sasa hivi wako wamepigwa mnada, wako Mwanza. Sasa ujue hawana vituo maalum. Walikuwa Singida, wakaenda Karatu, sasa hivi wako Mwanza. Kwamba ni timu ambayo yani ina heni, yani haieleweki, yani iko wapi. Kwa hiyo kwa sababu hawaeleweki wako wapi, na sisi tunajua kabisa kwamba tumejimilikisha ardhi ya Wanamboka Manyema hapa Tabora. Kesho lazima tuwaonyeshe kwamba nyinyi ni Singida Fountain Gate, mnatakiwa kuwa liti kule, hamtakiwi kuwa huko mliko. Hapa Tabora mmekuja kwa ajili ya kuwakari chaji.
Wewe unawamalizia chaji hawa. Chaji inaisha.
Subiri, ni nafasi yangu mimi bado nakuja kukaribisha.
Unawamalizia chaji. Umeme wenyewe wa mgao TANESCO.
Sisi hatuna umeme wa mgao una Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia kwamba kesho tuje uwanjani, alafu usichojua ni kwamba nyuki Huwa hakumbatiwi na nyuki huwa hapigwi busu.
Anazalisha uvimbe? Ah, okay.
Nyuki ana allergy na mafuta, tena hususan mafuta ya alizeti ambayo yanazalishwa na mimea ambayo ina maua. Kwa hiyo nyuki huwa wana allergy na hivyo. Kwa hiyo karibu sana Masanza, kesho karibu kwenye kikaango, kesho tunawakaanga na mafuta yenu. Karibu sana.
Umemaliza eh?
Karibu.
Aya, asanteni ndugu zangu.
Njoo ukae hapa.
Kwanza umejitambulishe wewe.
Nani? Aitambulisha nini sasa?
Ah, wanaweza wakajua hapa KMC ndio inaongea.
Mimi mwenyewe ni nembo tosha.
Ndugu zangu, kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tabora. Tabora ni majirani zetu kutokea Singida ambapo kwa hiyo tunashukuru sana tumefika salama na tumepata mapokezi mazuri.
Unaweza kuomba undugu.
Mchezo wa kesho ni mchezo muhimu kwetu kwa sababu Tabora tulicheza nao katika raundi ya kwanza na walijitahidi kujifurukuta furukuta wakapata sare. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mara nyingine kwao sasa safari hii kuja kutafuta matokeo ya alama zote tatu na insha Allah tutayapata. Sisi tuko tayari. Tuko tayari, walimu wameshafanya kazi yao kuiandaa timu. Morali ya timu iko vizuri kabisa na mimi naweza nikasema Tabora wamekuja kipindi kibaya.
Kipindi ambacho mmenunuliwa.
Wamekuja kipindi ambacho tumekosa matokeo mfululizo. Si kawaida kwa timu kama Singida kupoteza mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwenu kwa sababu hatuwezi kukubali tena kupoteza mara ya tatu.
Kawaida.
Na nikuambie tu, Singida inapitia mchakato yote ambayo timu kubwa zinapitia.
Sawa kabisa.
Yaani unayoiona hivi ni mapitio ya timu zote kubwa. Yaani timu zote kubwa ukiangalia historia yake imepitia kinachopitia Singida. Kwa hiyo sisi tunaelekea kwenye kukua.
Sawa.
Hata nyuki wakati anakuwa kuna process za kukua nyuki, si ndio? Kwa hiyo na sisi tunapitia kipindi hicho na tutakaa imara. Kwa sasa kama ulivyosema tuko Mwanza tunakula sato, lakini pia tumeenda Mwanza kwa sababu ya kubadilisha mazingira baada ya kufungia. Sawa. Sisi kama ninavyokuambia tunapitia anachopitia timu kubwa. Simba sasa hivi wako wapi? Uwanja wa nyumbani wa Simba, Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo ni kawaida. Wewe kwa sababu huwezi kuelewa, ni timu ambayo haina pressure, haina ndoto kubwa, huwezi kuelewa tunachopitia. Lakini sisi kwa sababu tuna ndoto ambayo inatufanya tusilale, lazima tujitafute tafute kila sehemu mpaka tukae sawa. Lakini kikubwa tunautazamia utakuwa ni mchezo wa ushindani sana. Tunaifahamu Tabora mkiwa katika uwanja wa nyumbani mnatoa upinzani mzuri. Tumeona game yenu na Azam FC, quality game. Mchezo ulikuwa mzuri sana na imekuwa ni kawaida yenu mnapocheza nyumbani. Zipo timu zikiambiwa zinacheza na Tabora zinatafuta viwanja vingine, havitaki kuja katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini Singida tuko tayari kucheza katika uwanja wowote. Yaani hata mngepanga mechi yenu tuchezee mbinguni, tungeenda mbinguni kucheza. Kwa sisi tuko tayari kupambana. Sisi
Ila huwezi kwenda mbinguni bila kufa.
tungekufa wote tukutane mbinguni. Kwa hiyo kikubwa tuko tayari kwa mchezo, tumejiandaa vya kutosha na nadhani tunawatakia kila laheri. Muje uwanjani mkiwa tayari kwa mchezo, na sisi pia tunaamini tutakuwa tuko salama. Tunaomba Mwenyezi Mungu isitokee dharura yoyote kwa mchezaji au kwa sababu yoyote ambayo itasababisha mchezo usichezeke. Lengo ni tumekuja huku kucheza mechi na kutafuta alama tatu. Kwa hiyo tumejiandaa kutafuta alama tatu. Tunaamini na nyinyi mtakuwa mmejiandaa kuja kucheza kutafuta alama tatu. Mchezo uwe fair, tunaomba waamuzi wawe fair.
Umeanza visingizio. Uamuzi hapa tena kwenye press.
No, muhimu, yani lazima tuombe mchezo uwe fair. Uwe fair katika mazingira yote. Atakayekuwa amejiandaa vizuri apate matokeo. Na inshallah Singida itapata matokeo na ndio utakuwa mwanzo.
Umeanza kuogopa.
Tutakuwa mwanzo wa kwenda katika malengo yetu ambayo tunataka msimu huu. Maneno yamekuwa mengi. Yani maneno yamekuwa mengi. Yani sasa hivi hata confidence, hata wewe umepata confidence na cheza na Singida, wewe Tabora Kitayose. So lazima tufike sehemu tuseme hii ni mwisho, turudi katika ubora ambao tumeuzoea, twende kimataifa. Kwa sababu tayari tumeshakata mpaka passport zetu ziko tayari, visa ziko tayari kujiandaa kwenda kimataifa.
Kimataifa mnaenda.
Kwa hiyo yes, hii itakuwa ni ngazi mojawapo ya kuelekea kule ambako tunataka kwenda.
Mnaenda kimataifa.
Hussein Masanza, mimi swali.
Mmoja mmoja, ndugu zangu, karibu. Karibu kaka.
Asante. Mwanzo wakati ligi inarejea
Wanagombania maswali, wewe hata hajakuuliza.
mlitangaza kuweka kambi Mwanza, Zambia. Lakini baadaye mkatangaza kwamba rasmi kwamba kwenye uwanja CCM kwamba kwenye mechi zenu ambazo zimesalia.
Yes.
Pengine tutegemee kwenye kipindi hiki cha wakati ligi inaendelea kurejea Singida au kubaki kule kule Mwanza?
Okay. Uwanja wa CCM Liti Singida Ulikuwa ni uwanja wetu wa mechi zetu za nyumbani pale nyumbani, lakini ulifungiwa. Unaona TFF walitoa tangazo kufungia uwanja kwa sababu ulipoteza ubora wake kidogo, wakataka urekebishwe ndio ufunguliwe kwa ajili ya kuchezewa. Lakini na sisi kama timu tukatafakari, tulihangaika kidogo, tukaenda Karatu, tukaenda wapi, lakini mwisho wa siku tukasema CCM ndo wamekuwa wakitufadhili vizuri na wakituhudumia vizuri katika huduma ya viwanja. Kwa hiyo tukaona kuna uwanja gani huko CCM Mwanza, tukaona kuna CCM Kirumba. Kwa hiyo CCM ya Singida na CCM ya Mwanza ni ile ile ndugu zangu. Yani CCM ni ile ile. Kwa hiyo tunashukuru.
Hata CCM ya Tabora, Ali Hassan Mwinyi pia ni CCM.
Exactly. Kwa hiyo bado hatuko mbali sana. Tuko pale pale, lakini tumebadilisha mazingira kutokana na sababu zilizotokea. Uwanja ukifunguliwa tutaangalia sasa, kwa sababu tunaangalia pia uwezekano wa kupata wa kuwahudumia watu wengi. Unajua huduma ya Singida timu yetu ilikuwa inahudumia watu wachache sana. Yaani pale watu wa Liti pale wa Singida walishaona peke yao ndo wanastahili hizi huduma. Lakini tulipata malalamiko Dar es Salaam, watu wanatamani timu ikae Dar es Salaam, watu wanatamani timu ikae Dodoma, wanatamani ikae Morogoro, Mwanza. Kwa hiyo tukafikiri kwa sababu Mwanza ni jiji la na Tabora, yes. Kwa sababu Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa na sisi ni timu ambayo ni kubwa, timu bora. Tuliona tukisogeza Mwanza katika kipindi hiki ambacho tunapisha cha mpito, tutakuwa tumehudumia hadhira kubwa zaidi na kuwafurahisha mashabiki wengi zaidi.
Na mpito.
Kwa hiyo watu wa Mwanza wamefurahi sana kuona timu iko pale, lakini haina maana tumewakimbia watu wa Singida. Haina maana kwamba tumeachana na watu wa Singida, bado ni mashabiki wetu, bado wanaipenda timu yao na wanaisupport popote pale ilipo. Yaani siku hizi timu sio lazima iwe sehemu fulani ndio mashabiki wake hapo. Yaani kama Tabora, yaani siku hizi mashabiki wa Tabora United ni wananchi wa Tabora peke yake. Hapana, mashabiki wanatakiwa wawe kila mahali, waipende timu kutoka sehemu fulani, lakini wawe ni mashabiki wa kila mahali.
Kila mahali.
Kwa hiyo na sisi tumeona tumesogea Mwanza kwa sababu ni jiji kubwa na tunaweza kupata support kubwa zaidi, lakini pia mashabiki wa Singida ni mashabiki wetu kwa sababu ndio timu yao, asili ya timu ni ya Singida. Kwa hiyo huwezi kuwanyang'anya Singida timu yao, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameielewa hiyo na wameipokea vizuri na wanaendelea kusupport timu yao. Maswali mengine?
Mchezo uliopita mlipata tough game kutoka kwa Tabora United mkiwa katika uwanja wenu wa nyumbani kabla hujafungia uwanja wa Liti. Mnakuja kucheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Pengine ni kitu gani ambacho umekiongeza kwenye timu yenu cha ziada ambacho kinaweza kikawahakikishia alama tatu muhimu katika mchezo huu dhidi ya Tabora United?
Tabora ni timu nzuri, timu ambayo ikicheza sio na Singida tu, ni timu ambayo ikicheza na mechi yote ambayo inahitaji matokeo inapambana. Kwa hiyo tunajua itakuwa ni mechi nyingine ngumu ya kutafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu sana. Tunaenda tukiwa tunajua ni timu ambayo si ya kuibeza. Ningekuwa nacheza na KMC kidogo, singekuwa na pressure kubwa wala wasiwasi. Lakini nacheza na Tabora ambao wanaonesha kabisa wanatafuta namna ya kujinusuru kutoka kwenye nafasi mbaya ambazo wako huko chini. Lazima tuwaheshimu. Tunaenda kwa tahadhari kubwa, wachezaji tayari wameshaambiwa na walimu wao kwamba si mechi nyepesi. Kwa hiyo tunaenda tukiwa na tahadhari za kutosha na kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kupata matokeo. Na tumetumwa asali ndugu zangu. Nataka nisahau.
Mtazibeba?
Tumetumwa asali. Kwa hiyo insha Allah tutaondoka na asali kutoka Tabora. Ikiwezekana na Malkia wa Nyuki tutaondoka naye. Asanteni sana.
Sitaki kuuzwa.
Asanteni sana.